Yaliyotokea katika mkoa wa Songwe. La kwanza lilikuwa ni kosa la mauaji ambapo tarehe 30 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 11 asubuhi maeneo ya Iwindu kitongoji cha Kibamba wilayani Songwe, kuna babu mmoja ambaye amewaua wajukuu zake wawili kwa kuwapiga na mchi kichwani. Watoto hao ni wa kiume wote, mmoja ana miaka 2 na mwingine ana miaka 3. Huyu mzee anaitwa Alois Tobias Nyambwanzo, ana miaka 53, ni Mzanaki na anaishi wilayani Songwe. Mtuhumiwa amekamatwa na ameshahojiwa. Kinachofuata sasa hivi ni kumpeleka kwa daktari kwa ajili ya uchunguzi ili tuhakikishe kwamba ana akili timamu au la. Uzito wa gramu 8.38. Mtuhumiwa aliyekamata ni kondakta wa hilo basi lililotokea nchini Zimbabwe, na hilo boksi lilikuwa limefichwa nyuma ya kiti cha dereva. Lakini tukio la tatu ni lile tuliloripoti la mwalimu kumbaka mwanafunzi wake. Kama tulivyoripoti, huyo mwalimu alitoroka, lakini tunashirikiana na afisa elimu wa mkoa kuhakikisha kwamba huyo mwalimu anapatikana, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hajatiwa mbaroni. Lakini kuna tukio ambalo limeonekana likizunguka kwenye vyombo vya habari kwamba kuna mtu ameharibiwa mali zake lakini hapewi ushirikiano. Taarifa kamili ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 4 2023 majira ya usiku eneo la Yalawe kijiji cha Haraka kata ya Hezi ya wilayani Mbozi, mama mmoja anayeitwa Mariam Matias Kalupembe alikuja kulalamika kwamba ameharibiwa shamba lake, na askari walikwenda kwenye hilo eneo wakakuta hilo shamba ni ekari 2.5. Mazao yaliyoharibiwa pale ni kahawa, migomba na maparachichi. Askari waliondoka na mtu wa tathmini ambaye anasema inakadiriwa kwamba mali iliyoharibiwa ina thamani ya shilingi milioni 63,925,500. Kufuatia tukio hili tumekamata watu 9 kwa sababu kwenye hilo shamba kulikuwa na walinzi na wafanyakazi. Kwa hiyo tumekamata walinzi 6 na watumishi 3 kwa ajili ya mahojiano, kwa sababu eneo wanaloishi na eneo lililoharibiwa ni karibu sana. Tunaona kwamba aidha waliona au wao ndio waliofanya uharibifu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.